Moja kwa moja kwa taarifa zetu. Afisi ya naibu rais William Ruto imetuma barua ya kutaka shirika moja la habari humu nchini kuomba msamaha kuhusiana na taarifa za gharama ya kukodishwa kwa ndege ya naibu rais katika ziara zake hapa Afrika. Gazeti hilo lilichapisha taarifa kuwa Ruto alitumia shilingi milioni 100 za walipa ushuru.
Na huko bungeni basi, naibu wa rais alipata watetezi si haba, ikisemekana gharama ambayo iliyotumiwa kumkodishia ndege hiyo ya kifahari ilikuwa ni shilingi milioni 18.5 pekee. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Mohamed Mahmoud, ni swala ambalo lilileta mjadala mkubwa, huku wabunge upande wa upinzani wakitaka kuelezwa bayana kanuni ambazo zilitumiwa kuipa kampuni ya Vista Jet kandarasi hiyo.
Bunge kupitia upinzani umejitokeza kutaka kuelezewa bayana idadi kamili iliyotumiwa na serikali kugharamia kodi ya ndege iliyotumiwa na naibu rais William Ruto. Kulingana na kiongozi wa wabunge walio wengi Aden Duale, serikali bado haijalipa ada ya kwanza kwa kampuni hiyo ya Vista Jet na kuwa kandarasi hiyo haikuwa ya mwaka mzima.
Could the leader of majority, if he wants to be fair, when he talks about cost of visit, he needs to tell us what is that cost.
The air travel service was sourced and procured competitively in accordance with Section 74 of the Public Procurement and Disposal Act.
Vilevile naibu rais alijitetea na kusema kuwa ndege iliyokodiwa haikuwa na chumba cha malazi, chumba cha kufanyia mikutano, afisi, sehemu ya mapumziko na vilevile chumba cha kutayarishia mankuli kama ilivyoripotiwa katika magazeti.
And I want to insist that media freedom can never, can never be compromised in this country, and we shall never try and head in that direction.
Na kuhusiana na ule mjadala kwa nini naibu rais akodi ndege ili hali anaweza kutumia ndege ya rais.
The Deputy President cannot use the presidential jet as presidential state instruments are not transferable.
You are squatting on instrument of power. Instrument of power is the command sword and the presidential seal. Mr. Speaker, a jet is not an instrument of power.
Ni mjadala ulioibuka siku moja tu baada ya msimamizi wa bajeti kutoa ripoti kuwa serikali ilitumia zaidi ya bilioni 18 katika miezi 9 iliyopita kwa maafisa wakuu kusafiri ughaibuni, jambo linalosema kwamba inaathiri pakubwa baadhi ya miradi ya serikali. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.